Zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu hii, katika siku ya leo kituo chetu cha Kadari Herbalist Center kimeamua kutoa taarifa muhimu, na mimi nikiwa mkurugenzi wa taasisi hii ya Kadari Herbalist Center ambayo makao makuu yake yako huku maeneo ya Majoe, unakuja Gongo la Mboto kwa miaka kadhaa. Ndugu zangu wa Tanzania, ni kwamba taasisi yetu kila inapofika mwaka mmoja, kila baada ya mwaka mmoja inapofika mwezi wa 8 kwenda mwezi wa 9, huwa tunatoa ofa maalum. Ofa hii ni kuadhimisha muasisi wa taasisi hii ambaye aliasisi. Kwa hivyo huwa tunafanya ofa maalum kuanzia tarehe 1 mpaka kufika tarehe 30. Kwa hivyo mwezi huu unaokuja, bimaana ya kwamba mwezi wa 8 tarehe 1, tarehe 1 mwezi wa 8 kuna ofa maalum tunaitoa. Ofa hii ni kwa ajili ya masuala ya tiba, hasa wale wagonjwa ambao wamekuwa na matatizo kwa muda mrefu, wamezunguka vituo mbalimbali vya tiba, wametibiwa katika tiba mbalimbali na zimekuwa hazikuweza kuleta mafanikio, kwa sababu tiba zina vituo tofauti mbalimbali na kuna baadhi ya watu wana grade ya tiba katika namna tofauti. Lakini kituo chetu sisi ni kituo nguli, kituo bingwa kwa muda mrefu. Kituo hiki kimekuwa kiwasaidia watu wengi sana. Kituo hiki kikiwa kinaongozwa na mimi Maalim Ali Katere kwa takriban miaka mingi, nikiwa nimesimama nikiwa nasaidiana na wenzangu katika kituo hiki. Tunatoa taarifa kwamba ofa hii itakuwa ni ya siku 30. Ofa hii tunaitoa kwa Mtanzania yoyote ambaye yuko sehemu yoyote na anaweza kufika katika kituo chetu. Kituo chetu unaweza ukapanda gari kama uko nje ya Dar es Salaam, utakuja Dar es Salaam, alafu hakikisha unakuja mpaka maeneo ya Gongo la Mboto. Utakapofika Gongo la Mboto utatupigia simu kwa nambari 065410 10 tena mwisho 20. Tutakuelekeza namna ya kuweza kufika katika ofisi zetu. Kwa wale ambao wamekumbwa na maradhi mbalimbali ambayo yameshindikana, ama unakumbwa na matatizo ambayo umetumia dawa mbalimbali imekuwa bado hujaona mafanikio, kituo chetu kina matabibu bingwa na kituo chetu kina dawa ambazo ni za uhakika na zenye nguvu. Wengi ambao wananifahamu watakapokuwa wameona nazungumza jambo hilo watasema naam, huyu bwana ana hakika anachokizungumza sahihi, kwa sababu wengi wamepita katika kituo chetu. Hatuna mashaka na hili, hatuna wasiwasi na hili. Wengi wanafahamu kwamba nipo katika fani hii kwa takriban miaka sasa hivi takriban miaka 25 niko katika fani hii ya masuala haya. Kwa hivyo wale ambao wamefika hospitali labda wametibiwa, kuna mtu anakwenda anakwambia nimetibiwa, nimepimwa, ugonjwa hauonekani, lakini mgonjwa anazidi kuumwa. Lakini pia kuna watu ambao wanaharibikiwa shughuli zao za kazi zinakuwa haziendi vizuri, biashara zinakuwa haziendi vizuri. Siku hizi kuna watu ambao wamekuwa wana ule uchawi, inaita uchawi wa kidigitali. Uchawi wa kidigitali yani uchawi wa kisasa. Mtu anafanyiwa uadui lakini anakwenda mbio, mafanikio anashindwa kuyapata, au anapata sehemu ya nguvu anayoitumikia lakini anashindwa kuyaona mafanikio kwa kile anachokamata. Kwa hivyo kuna vitu vya miujiza huwa vinadumbukizwa katika mikono ya watu. Kwa hivyo inshallah taala tunachokiomba kikubwa ni watu kuhudhuria katika taasisi yetu. Tunatoa ofa ya siku 30. Ofa hii ndugu yangu Muislamu na usio kwa Muislamu, utakachotakiwa ufanye, kwa sababu ni msaada maalum tunatoa, kujiandikisha kuja kutibiwa. Utajiandikisha, unaona kuna swadaka ndogo tu ya kujiandikisha, lakini pia utachangia swadaka ndogo. Dawa zetu ni dawa zenye uwezo mkubwa, ni dawa ambazo hupatikana katika nchi mbalimbali, katika maeneo ya mikoa mbalimbali, na zikawa zimeletwa zikatengenezwa kitaalamu. Zina uwezo mkubwa sana. Watu ambao wanasema katika miili yao wamezungukwa na athari za uchawi. Athari za uchawi na alama za uchawi ni kuhisi vitu vinatembea katika mwili, vitu vinazunguka katika mwili, lakini unakunywa dawa mbalimbali za kizungu na dawa za mitishamba za Kiswahili, lakini unashindwa kuona kwamba mafanikio yanapatikana kwa kiasi gani. Sasa sisi tuna njia za kitaalamu, tunatumia ukongwe na ubingwa katika kutatua matatizo haya. Wengi ambao wamekuja katika kituo chetu tumewapa dawa mbalimbali, wameweza kutumia, wametapika vitu vya ajabu. Kuna watu tumewapa dawa wametapika hirizi, kuna watu tumewapa dawa wametoa, mtu anatapika mawe, mtu anajisaidia manyoya ya mbuzi, kutokana na kuwapa dawa zenye uhakika mkubwa zilizotengenezwa kwa mitishamba, mitidawa inayotoka katika baadhi ya nchi zinazozunguka katika nchi yetu ya Tanzania ama zinazopatikana katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu yangu, nakuomba itakapofika tarehe 1 mwezi wa 8, ofa hii itakwenda kwa muda wa siku 30 mpaka tarehe 30 mwezi wa 8. Itakapofika tarehe 30, yani mwisho wa mwezi huu wa 8, takriban siku 30 nzima, ni ofa ambayo tunaitoa kila mwaka. Kwa hivyo nakuomba ndugu yangu, mgonjwa wako ambaye umempa tiba na dawa mbalimbali imeshindikana, naomba mkokote mlete kwetu katika kituo chetu, tutaweza kumhudumia. Hakikisha tu, kwa sababu hii ni ofa, lakini ofa hii utaichangia nguvu ndogo, nguvu ambayo itatusaidia sisi kwa huduma mbalimbali za kiofisi.
Utakamata tu mkononi shilingi 10,000, kwa sababu kwa mfano tunazo dawa za vidonda vya tumbo. Dawa hizi za vidonda vya tumbo mtu anapewa dawa hizi kwa takriban shilingi 55,000, lakini tutazitoa bure. Kuna dawa ambazo zinatibu matatizo ya uzazi. Kuna watu wamefungwa uzazi na matatizo ya majini, yaani majini wanampiga mtu pini anashindwa kupata uzazi. Lakini pia kuna watu wanafanya uchawi, mtu anashindwa kupata uzazi. Sasa kuna dawa maalum za kuweza kufungua tumbo la mwanamama akaweza kupata uzazi. Na sisi pia tuna utaalamu wa hali ya juu wa kufanya utafiti kwamba huyu kinachopelekea ashindwe kupata uzazi ni nini. Baada ya kufanya utafiti tunaweza kumpa tiba na dawa zake zinazofaa. Kwa hivyo utakachokifanya ni kuchangia gharama ndogo, kwa sababu dawa ambazo zingeweza kutibu na kuondosha tatizo zinaweza zikagharimu 100,000, 200,000, lakini sisi tunakufanyia bure. Utatakiwa uje na sadaka 10,000 tu ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kujiandikisha na kuweza kuwapa nguvu wale wanaokuhudumia wewe. Utakamata shilingi 10,000 tu, kamata 10,000 mkononi mwako. Hii itasaidia kukuandikisha katika kadi yetu maalum na kuweka kumbukumbu zetu maalum kwa muda wa siku hiyo, takriban kwa muda wa siku hizi 30. Kwa hivyo utakuja na 10,000 mkononi, kisha na 10,000 mkononi. Hii itakuwa ni ofa maalum ya muda wa siku 30. Kwa siku hizi 30 utakazokuwa umefika, kila siku hakikisha una ndugu yako yuko mbali, basi inshallah taala unaweza kuja naye tukaweza kufanya ofa hii maalum. Ofa hii itakuwa tunaifanya kwa muda wa siku hizi kwa mwaka huu. Ni ofa maalum ambayo ni maadhimisho maalum ya ofisi yetu. Ofisi yetu ina miaka mingi na ilikuwa ikiongozwa na baadhi ya wakongwe mbalimbali ambao wametuachia sisi, tunaendeleza. Kwa hivyo hizi ni ofa maalum ambazo zilikuwa tumezikuta na tunaziendeleza. Kwa hiyo hakikisha ndugu yako yuko mkoani, yuko wapi. Lakini kama ndugu yuko mbali, njoo wewe. Wewe utakuja peke yako, utaelezea tatizo lake, aidha utampa simu, utampa namba yetu ya simu. Nambari yetu ya simu ni 0654 10 10 tena mwisho 20. Nambari yetu hii ya simu, na itakuwa inapita hapo chini, utaiona hapo chini katika eneo letu la video hii. Utachukua namba hiyo na kuweza kumfuatia ndugu yako, au wewe ulipo popote pale ndugu yetu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, tumia namba hiyo kuweza kupiga. Lakini hata wale ambao wako nje ya Tanzania, wengi huwa tunawahudumia, huwa wanatuelezea mambo yao na tunawahudumia Tanzania popote walipo na nje ya Tanzania popote walipo duniani. Tunaweza tukafanya huduma kwa njia za kitaalamu ambazo tunazijua sisi na mtu akaweza kupata mafanikio. Watu ambao wanakuwa mambo yao hayaendi sawa, mambo yanaharibika, kwa sababu unaweza ukawa umetoka Tanzania hapa, watu wameweza kupiga pini, basi ukaweza kwenda katika nchi yoyote na usifanikiwe, mambo yanaharibika. Sasa sisi huwa tunajua kwamba hii ni pini imewekwa kiufundi na tunaweza kuitoa kiufundi. Sasa hii ni ofa maalum, tumia nafasi hii, kwa sababu kuna watu huwa wanalalamika kwamba watu wa herbalist wana gharama kubwa, watu wa herbalist unakwenda tiba zinakwenda. Kwa hiyo tumeamua kwamba kuondosha lawama hii, ndugu yangu wa kipato chochote, wa namna yoyote, wa nguvu yoyote. Kituo chetu ni kituo nguli, ni kituo maarufu na ni miongoni mwa kituo ambacho kina matabibu bingwa, matabibu ambao wenye uwezo, na kituo chetu kimesajiliwa na serikali, na kina leseni maalum. Kwa hivyo ni watu ambao hatuna mashaka, tuko officially, tunakuomba njoo. Kuna watu wamebobea katika fani hii. Aidha una maradhi ambayo umeweza kujitibia kwa muda mrefu, umeshindwa kupata ufumbuzi sehemu mbalimbali katika kwa kupitia njia za herbalist, lakini pia kupitia njia za hospitality, lakini ukuweza kupata mafanikio. Inawezekana waliokutibia wamekwama sehemu ndogo. Tunaomba njoo, hii ni ofa maalum. Una mwanao ana matatizo saa nyingine ya mashetani, anaanguka. Inawezekana wewe una mashetani, mambo yako yanakwenda, una majini mahaba, umewatibia, kwa sababu kuna watu wengi anakuambia nina majini mahaba, lakini nimepita sehemu nyingi, nimetibiwa, sijaweza kupata mafanikio. Huyo sio jini mahaba. Sisi tunajua kwamba huyu si jini mahaba, ni jini ambaye amewekwa kitaalamu. Tunafanya nini? Tunajua namna ya kuondosha, na tuna dawa ambazo zina uwezo mkubwa. Wakati mwingine hatutumii kisomo, tunaweza tukakupa tu dawa na jambo hilo likaondoka. Lakini pia mahala panapohitaji kisomo, tunahitaji kisomo na tutafanya kisomo. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu, nitakuomba uliyekuwa Dar es Salaam, panda gari mpaka Gongo la Mboto. Gongo la Mboto ni sehemu maarufu. Ukifika Gongo la Mboto utatupigia simu kwa namba ambazo zipo chini hapo ya video yetu, lakini kwa kuzitaja ni 0654 10 10 tena mwisho 20. Gongo la Mboto ukifika tutakuelekeza gari ya kupanda kuja ofisini kwetu. Hakikisha mkononi umekamata shilingi 10,000 tu. Hii ni ofa kwa siku 30. Shilingi 10,000, dawa zozote za gharama yoyote tutakugharimia kwa sadaka hiyo ya shilingi 10,000. Naomba Watanzania wote, Wakristo, Waislamu, watu wa imani zote tumiminike kupitia ofa hii kwa muda wa siku 30. Una maradhi ya sukari, una maradhi ya presha imeshindikana na baadhi ya maradhi mbalimbali, kamata 10,000 tu, tutakupa dawa hata kama za 200,000, za 300,000 kwa sadaka hiyo ya shilingi 10,000. Kwa haya machache, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.